Msikilizaji, ikiwa ni dakika ya 6 mara baada ya kutimu saa 1 kamili za asubuhi, karibu sana na hii ni Bomba FM ambayo inakutangazia kutoka hapa jijini Mbeya, Tanzania kupitia 104.1 Bomba FM. Karibu katika kipindi hiki cha Bomba Tuongee. Leo tuna mambo mengi kweli kweli ya kuzungumza, lakini kwa siku hii ya leo tutakuwa na wageni mbalimbali. Kwa sasa hivi katika saa hili la kwanza tunaye mdau wa elimu kwa maana ya mdau wa elimu lakini pia ni mdau wa maendeleo kwa ujumla, NDELE Mwaselela katika mkoa huu wa Mbeya ambaye tutakwenda kuzungumza masuala mbalimbali hususan
Mikoa mingine wafanyabiashara wanatengeneza mikoa yao. Hizi fedha wanazozipata wafanyabiashara wanaonunua ni watu wa chini. Hawa wazazi kipato chake shilingi 2000, 3000, umeipata? Ana uwezo mdogo sana. Wazazi wakija unawaona kabisa wanao uwezo wa kuchangia, lakini wamekwama. Kwa hiyo mimi naona wazazi wetu tatizo linalokumba mzazi ana nusu eka, analima, anatumia miezi zaidi ya 8 kwenda shambani. Chakula anachokipata yani hata mwezi wa pili akifiki, hata mwezi wa pili akifiki.
Kinakuwa kinaisha hapo ndio upo kwenye kilimo tu.
Lakini wapo wenye maisha ya kati hawataki kuwasapoti maskini. Na lazima tuambie ukweli. Nafikiri ndio maana alianza kwanza kutoa elimu bure. Ina changamoto kubwa. Wewe unasema una upungufu wa madarasa mangapi? 54 mkoa mzima.
59.
59. Mimi ni mwenyekiti wa bodi wa shule ya sekondari Iyela. Mpaka sasa tuna upungufu wa madawati. Wa mwakani tumewachukua wanafunzi, wametuletea wanafunzi 530. Kwa hao wanafunzi wote hawana madawati.
Hawana madawati.
Wote. Vyumba vinatosha lakini hawana madawati hata moja. Kwa
Kumbe huku Iyela vyumba vipo.
Vyumba vipo Iyela.
Ila madawati ndio hakuna.
Changamoto dawati.
Madawati hamna. Kwa hiyo ifika mahala mtoto anakaa kwenye, tulitembelea na kamati na bodi, tukuta mtoto anakaa kwenye, wanakaa kwenye meza. Unajua impact yake? Anakaa kwenye tofali. Unajua impact yake?
Kwa hiyo anaandikia kwenye pale.
Unajua impact yake? Impact yake ni kubwa sana. Wakati tunatafuta idadi ya watoro, tukakuta watoto wanakuwa demoralized kufika shuleni kwa sababu hana pa kukaa. Kwa hivi vitu kwa mtu asiyeishi shuleni, mimi ni mwalimu, alafu mimi ni mmiliki wa shule. Nafahamu, ndio maana napenda sana wana Mbeya waitengeneze kwanza elimu. Nafikiri uliona, yani wewe fikiria watoto 500 mpaka ninavyoongea leo hatujapata dawati hata moja.
Moja.
Kwa tumeanza jitihada kama bodi. Tumeitisha harambee. Sisi bodi ya shule. Tumeitisha mkutano wa wazazi. Tumeitisha wadau mbalimbali. Sisi bodi ya shule wenyewe tumeshajitoa kwamba tutachangia madawati.
Yaani nyewe mmeshajitoa lakini mnawahamasisha wengine sasa.
Lazima tu, yes, tumejiwekea malengo. Hawa watoto wote lazima wakae kwenye madawati. Lazima wakae kwenye madawati. Na hasa bodi ambayo naiongoza mimi, ni aibu kukaa watoto chini. Umeelewa? Kwa hiyo nimekupa tu shule moja.
Ndio.
Shule ya sekondari Iyela, ambayo mimi ndio kiongozi pale, mwenyekiti
Iyela. Ndio mwenyekiti wa bodi pale ya shule.
Ambao naongoza ile kamati kubwa ya wazazi. Sasa kamati imeliona hilo. Sasa tukisema rais ametoa na wananchi tumeshawaambia, tuliita wazazi, tukaita mkutano wa wazazi. Kwa hiyo tumeagiza mamlaka husika pale waombe kibali kwa mkuu wa mkoa awape kibali cha kuchangia. Maanake ili waweze kuwaomba michango lazima wapate kibali kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa sisi tumeagiza bodi kwamba nendeni mwende mkaombe kibali. Bodi ndio inayoongoza shule. Kwa hiyo ikitoa maagizo maanake ni sio ikitoa ushauri ni maagizo. Kwa hiyo kwa hatua ya mwanzo, kwa sababu tumeshirikisha jamii, tumeshirikisha wazazi, tumeshirikisha jamii nzima ya pale Ya Iyela nzima.
Ya Iyela.
Kwa wako na awareness. Kwa tumetoa elimu, tumechukua kama siku 2 kuwaelimisha. Tumefanya ziara, wote wamejionea. Na sasa tumesema wawe na official, isije ikatokea akatokea mzazi mmoja akalalamika, wakaona kwamba wamevunja ile kauli ya Mheshimiwa Rais ya kutokuchangia.
analalamika, Kabisa.
Kumbe rais hakusema tusichangie, alisema hivi, michango isiwepo, ila michango ya hiari ina utaratibu wake.
iwepo,
Atakosa shule.
Na mimi nataka niwahakikishie, kwa mfano kesho mimi nakwenda Mwasanga ambako wameanza wananchi jitihada zao, wamejenga madarasa, mimi naenda kuwasapoti.
Mm.
Mm.
Kesho kutwa nakwenda Ikuti na ni Itiji waliniomba, Mtondogoo naenda Iyunga, huko kote madarasa yanaendelea kujengwa.
Mm.
Kwa hiyo kwa spidi hii, unaona jana tu nimeita watoto, lakini wamekuja wenye viti wa serikali za mtaa wakaibua hoja, tunaomba tuchangie madarasa.
Mm.
Mm.
Mimi nataka niwaambie wana Mbeya kwamba wawe kifua mbele na wachangie maendeleo. Na wanapochangia maendeleo, jana nilikuwa kwenye kituo fulani cha redio nikawauliza, ni mtoto nyinyi hapa kwenye kituo ni mtoto yupi?
Mm.
Nikaambia watoto wenu mnitajie shule mojawapo anayesoma shule za local government, hizi za local schools, yani government school,
Mm.
Mm.
Yeah.
shule za serikali. Hakuna aliyetoka. Kwa kumbe hapa tunawazungumzia shangazi zetu, tunawazungumzia wajomba zetu, tunawazungumzia wadogo zetu, tunawazungumzia watu ambao hawakupata fursa ya kuwa na kipato kikubwa, watoto wao wako kwenye shule za serikali.
Ndio.
Mm.
Sisi wengi watoto wetu wale ambao wengi wafanya biashara, sijui wale wenye uwezo wa kati, watoto wao hawapo huko. Na bahati mbaya, labda niseme na bahati mbaya, hata viongozi watoto wao hawapo huko.
Mm.
Bahati mbaya sana. Na bahati mbaya sana.
Sana.
Ila hapendi kuongea, lakini na bahati mbaya sana hata viongozi watoto wao, yani hata ngazi tu ya udiwani watoto wao hawapo kwenye shule za kawaida huko. Kwa hiyo mimi huwa napata tabu sana. Kumbe nasema ni bora tuziboreshe hizi shule, zifanye vizuri.
Mm.
Hizi shule tunawaongelea watu ambao Magufuli anawasema wanyonge. Sasa wanyonge hawa ni lazima tuwaongelee sisi ambao tulipata fursa, Mungu akatuinua tukapata kipato kidogo. Tunapaswa turudishe kwa sababu walituchangia hawa wanyonge. Kodi zao ndio zilitusomesha sisi. Kwa leo watoto wao wanapopata tabu, hatutendi haki kwa Mungu kama hatuwachangii.
Mm.
Kwa tunafanya haya ni wajibu. Sio kwamba tuko proud, hapana. Ni wajibu wa kawaida kabisa kabisa wa kutoa huduma kama binadamu. Kama alivyo mchungaji anavyotoa huduma kanisani, kama alivyo shehe anavyotoa huduma msikitini, kama alivyo mtu yeyote Msamaria anavyotoa huduma kwa kitu anachokiona. Kwa sababu katika ukweli huwa haiongezi umaskini. Huwa hakuna mtu aliyewahi changia akawa maskini.
Mm.
Haipo kwenye dunia yoyote.
Mm.
Haijawahi tokea akachangia akawa maskini.
Mtu akachangia afu akawa maskini.
Kwenye rekodi, wewe fungua rekodi zote za wachangiaji. Haijawahi tokea.
Mm.
Labda hiyo ndio niwape fursa kwamba wachangiaji wote Mungu huwa anaweka mikono yao, anaweka mikono juu na huwa wanaonekana ni nyota usiku na mchana.
Mm. Mchana.
Mungu huwa anajua anawapa kwa sababu anawapa kwa maelekezo. Anajua nampa huyu, huyu amebeba wengi. Kwa hiyo mimi ninapokuja swala la kuchanga huwa sijiulizi, kwa sababu najua kwamba mimi nimetoka kwenye familia maskini. Nimepata wapi hizo fedha? Ni Mungu amefungua milango ndio katupa hizo fedha. Na amefungua sio zikae kwako, zisambae sasa utekeleze yale maagizo aliyotoa Mungu kwa kupitia wewe.
Maagizo.
Mm. Labda kwa